Busybodies wameanza kuamka asubuhi, lunchtime, jioni, wakiota tu na Matiang'i, wanaota na Kibicho, wakianza kutuamrisha vile tutafanya kazi yetu. Na hiyo ndio nilikuwa najibu kusema sisi ni Wakenya na sisi tuko na kazi ya kufanya na sisi tuko na accountability kwa wananchi wa Kenya. Ukiamka siku kila siku, jioni wananchi wana expect tukue tumewapea usalama. Jioni wananchi wana expect tukue tumewapea vitambulisho, wana expect tukue tumewapea birth certificate, wana expect tukue tumewapea service. Na kwa hivyo hatuna wakati ya kurudishiana maneno na wale watu hawana responsibility kama hiyo. Sisi tuko na rights yetu pia kama Wakenya yenye imelindwa na katiba yetu. Na nafikiria ni vizuri watu wakuwe wanaisoma. Mimi nikiwa hapa ni mzaliwa hapa na niko na responsibility ya kupea wazazi wangu, ndugu zangu, watu wetu civic education, kuambia ile maswali wanafaa waulize. Na hakuna apology tutaendelea kupea watu saa zile tunaelimisha watu wetu ile maswali wanafaa waulize kwa wale watu wanakuja kuwaomba kura. Na sisi hatuambii watu yule mtu atachagua, wananchi wako huru. Sisi hatuna haja na kusimamia uchaguzi, iko na IEBC, na inafaa watu wakiendelea kuongea wakuwe wanaongea kitu wamefikiria, si kuongea tu juu wamefungua mdomo. Juu IEBC ndio iko na constitutional mandate ya kuconduct election. Sijui ni wapi sisi tulienda kuconduct election yenye tunaambiwa tuko kwa management ya uchaguzi, sijui tulikaa na IEBC tukumanage election wapi. Kuchafulia watu jina tu bure ndio tukue tuko distracted na ile kazi tunafaa tufanye. Na hiyo kazi nataka kuhakikishia Wakenya tutaendelea kufanya, usalama tutaendelea kupea watu, civic education tutaendelea kupea watu. Ni lazima tuelezee watu umuhimu ya kuchukua kipande, ni lazima tuelezee watu umuhimu wa kuchukua kura, ni lazima tuelezee watu umuhimu wa kuchagua viongozi wenye wanaweza wasaidia. Ni lazima tuelezee wananchi zile maswali wanafaa waulize, ndio wakichaguana wakuwe accountable to themselves, walichagua kiongozi mwenye anafanyia kazi. Na hiyo ndio nafikiria discomfort wanasiasa wengine wamekuwa naye juu wanataka kutuweka tape kwa mdomo tusije tukaelezea watu wetu, na hiyo hatutakubali.
Wenye wako na mpango ya kuleta vujo ama vurugu, umesema watakula tear gas.
Nimesema hii ni msimu wa siasa na tunajua kuja siasa, kila mwanasiasa anakuwaga anaanza kujipanga na two groups, criminal gangs. Tumefanya mapping Kenya hii, tuko na ile committee yetu ya election monitoring and preparedness committee yenye inaangalia kila kona ya nchi, na ile kitu ya kwanza tunaona ni ya kwamba wanasiasa kila mtu anaendelea kujipanga na wale watu wanaita jeshi yao. Hizo ni groups illegal, na tunasema kama group ni illegal na inaendelea kuvunja sheria, watatupata, tumewangojea. Juu hatuwezi kubali juu mtu anataka kiti aanze kuvuruga wananchi, aanze kufanya wananchi wasilale juu anataka kura. Ndio nimewaahidi wapange kabisa, tutakutana kwa kiwanja na hao. Wale watu wanavunja sheria tutadeal nao kulingana na vile sheria inaturuhusu. Sasa ameongea juu ya vile zile nchi zingine zimetuzingira, tumeona zikiendelea kuwa na misukasuko, na hizo nchi zikiwa na misukasuko inamaanisha iko wananchi wa hizo nchi wataanza kukimbilia huku nchi yetu wakiwa wakimbizi, na wakianza kukimbilia huku wakiwa wakimbizi, tunajua pia juu wale wanakimbia kule juu kuko na vurugu, wengine wanakuja hapa wanakuwa wenyewe ni watu si wazuri sana, na ndio rais anahimiza hawa watu wetu wa kulinda usalama wakuwe vigilant, ndio tuanze kuangalia groups kama hizo zile zinaweza potosha Wakenya. Na tunajua pia Kama kawaida tukienda festive season, na hii sio mara ya kwanza, lazima tukue na ile mapping ndio watu wakienda sikukuu tusiwe tumelegeza usalama, kukakuwa na kamwanya wahalifu kuingia. Ndio hiyo message tumepewa na rais.
Ngĩrũgama njage kũmwĩra ũguo na nĩ tũgũka tũgũciaria tũrĩcianjagia kĩroko tũgakinyia hwaĩ-inĩ. Ndĩraiguire tũkĩrwo twarie nĩ tũricaine nĩ nĩ tũraria. Kaĩ ithuĩ tũte andũ ma Kenya tũmako ithuĩ tuko stakeholder hapa na hatutoki hapa. Mũndũ ũrĩa arenda kũrĩa tũnyũi atĩ nĩ ũndũ nĩ tũraria agũre rĩu tene. Ndĩramerĩte mũthenya ũngĩ ũgaturwo mũno mĩtĩ nĩ ĩrĩa mũkanda nĩ tũgũkũgũrĩra wĩite. Tũkwaria biũ tondũ ndĩna responsibility ya kũthiĩ kwĩra my mother ũrĩa agĩrĩirwo igue na ũrĩa agĩrĩirwo eke decision processing. Angĩgĩkorwo anjiarire ndĩ wake, angĩkorwo ndĩkamwarĩria, inyuĩ mwatũthomithirie nĩkĩ angĩkorwo tũtigoka gũkũ kũmwĩra ũndũ? Tũrĩũkaga gũkũ tũkĩoyaga visa ta tũrathiĩ rũraya. Hiyo tumekataa na turauga tutaendelea kuongea leo hata kesho, kesho kutwa, na ile kazi tumepewa ya kuwekesha usalama tutaendelea kuwekesha leo, kesho kutwa. Mundu arebanga bara amenyage tuko tayari, tunamngojea. Tuna miaka mingi muno tutabuthirite tear gas. Wakuje watatupata. Tutige gutinda tugitica tico aba gutindaga thaa ciothe mundu agiukira kiroko Kibicho Matiang'i, Kibicho Matiang'i. Ndathondeke karwimbo agekĩra gatĩpu handũ hatinde agĩte mata. Sasa usalama tutaweka, tutaendelea kupiga siasa hapa, tutaendelea kufanya mambo yote. Huyu anaitwa Ruth Wairimu, huyu mtoto. Huyu Ruth Wairimu aende atemee mwalimu mate pu. Alafu sheria inasema negotiate na Ruth Wairimu, umuelezee kutema mate ni vibaya. Huyu amefika hiyo umri. Si huyu ni akitema mate tucharase. Juu hajafika umri ya negotiation. Huyu ni lazima tumold vizuri. Na ndio watu wa education nataka kuwaomba mlegeze kidogo. Tunajua iko sheria, iko Basic Education Act, iko rights of children, lakini spare the rod and spoil the child. Na hiyo ndio jawabu. Wairimu, ukitandikwa ni vibaya. Hata Wairimu amesema hapana, ni zuri. Asante Wairimu. Discipline haitatoka mahali kwingine, itatoka mahali sisi walimu. Walimu ni wazazi, si ni kweli mwalimu? Si hata nyinyi mko na watoto wenu. Ni lazima hawa walimu tuwapee nafasi yao ya kufanya kazi yao. Na ulikataa kuparticipate kwa upbringing, ulikataa kucooperate na mwalimu juu unasema iko sheria hii Basic Act Cap 20 something na hii ingine, guza wangu uone ukinipea pesa. Mimi nataka niombe watu wa Ministry of Education, we start reconsidering some of these laws and put them in our local perspective. Sisi si America, sisi si Japan, sisi si Europe, sisi ni Kenya. Tuanze kufanya vile tuko, our level of development, our level of cultural development. Iko culture zingine ni lazima tuache kutupa. Na culture moja ya kuacha kutupa ni kufanya mtoto akue ni mali ya community. Sisi tukikua, hata ukifanya makosa mtu anakupiga na si baba yako, because we are product of the community. Kwa hivyo hizo ni vitu nilikuwa nataka kusema juu ni lazima tujue hii indiscipline inatoka wapi.